Jina langu ni Price Uledi,
This is Mr. Price Uledi.
ni mzaliwa wa Freetown
He was born and raised in Frere Town, and he is the community chairman.
na vile vile ni chairman wa Frere Town Community. Umri wangu sasa miaka 75.
He is 75 years old.
Hii kengele ambayo iko hapa mbele yetu ilitumiwa wakati wa mababu zetu walipokuwa wameletwa hapa
The bell structure behind him was used between 1845 to 1850 by his great-grandparents when they were settled in Frere Town.
baina ya 1845 1850 walipokuwa settled Frere Town. Hapa tunapoketi hivi sasa ni old Freetown.
This is the old Frere Town. The new Frere Town is about 4 kilometers from here.
Freetown mpya iko about 4 kilometers from kuliko kutoka hapa. Kengele hii ina history yake.
This bell has its history. It was constructed before the old Frere Town church.
Ilitengezwa kwanza au ilijengwa kabla kanisa. Kengele hii ilikuwa ikitumika karibu kwa mambo matatu manne.
The bell served a few purposes.
La kwanza, kuamsha
The first one was to wake the people up to go to church and school.
wazee wetu, mababu wakati huo, kwenda kanisani na kwenda skuli, na ilikuwa ikipigwa
It used to be rung in such a way that every tone relayed a different message.
in such a way inatoa tone, ikipigwa hiyo wanajua kengele hii ni ya kwenda shule au kengele hii ni ya kwenda kanisani.
For example, one tone would be used for church and another tone for school.
Na kengele hii vile vile ilikuwa inatumika kama alama moja ya kujulisha kama adui au mgeni ameingia katika village.
It was also used as a sign to alert if a visitor or enemy entered the village.
Akionekana mtu yeyote mgeni ambaye si wa hapa,
It also had its own tone that alerted the village elders that there is a visitor or an Arab coming to steal the locals in the area and warned them to come armed.
kwa hivyo kengele hupigwa na ina biti yake. Wazee wote wanaoketi hapa kujua hapa kumetokea mgeni au ameonekana Mwarabu au ameonekana mtu ambaye si wa hapa. Kwa hivyo hutoka na magongo, hutoka na silaha. Na toni nyingine ikipigwa, wanajua kuna sehemu kuna mgonjwa.
Another tone of the bell signified in the village that there was a sick person who needed medical attention.
Kwa hivyo hapa ilikuwa ni kama center karibu na kanisa. Kwa hivyo ikilia, watu wote walio chini kule wanasikia. Tuna umri hii kimji kidogo wa karibu miaka 200.
This little town is almost 200 years old.
Hii paki kusema kweli, wenyeji wenyewe ambao wangekuwa wamepawa
This park should serve as a historical center for our heritage, but it doesn't happen like that.
itumike pengine kwa kusaidia kuweka inheritance zetu au kuweka history yetu hapa, lakini haifanyiki hivyo.
We can put a monument to detail the history of Frere Town and maybe have a little fee that benefits the community.
Kwa hivyo imewekwa ni parking. Ukiangalia mtu yeyote anaweza kuja akaketi akalala, it's uncontrolled. Hapo tungeweka pengine maandishi mengine kuonyesha history ya Freetown, pakatiwa ukuta, mtu akiingia the community ina benefit from whatever small collection inapatikana.
Anybody who wants to know the history of Frere Town can come here and learn about it.
Unaona? Anybody who wants to know the history of Frere Town, akija hapa at least atapata that skeleton history.
They can get a skeleton history that this was the first Frere Town, rather than what it is looking like right now.
This was the first Frere Town and the history ndogo ni hii kuliko the way inawachwa. Unaona? The place is dirty.
The place is dirty and the bell is being misused.
Angalia kengele yenyewe hiyo, watu wanakwenda pale wanafanya kama pengine tungefikiria kama tuweza kuja hapo au tukakubaliana pamoja tuka upgrade, tujue kama community benefit kitu gani na history yetu ibakie isipotee.
So we should come together and think if we can come to an agreement to upgrade and know how the community can benefit and preserve our history.
Kwa vile culture nimesema imepotea, kwa nini?
I say our culture is getting lost because many people who were captured along the East Coast were settled here.
Hapa ni makabila mengi yaliyochukuliwa, walioshikwa katika different parts of East Coast. Kuna Wayao, Wanyasa, kuna Wanyamwezi, unaona?
The Yao people, Nyasa, Nyamwezi, and even people from Mozambique.
Kuna kutoka watu kutoka Mozambiki. Yoyote alikuwa akishikwa katika yale madao akiwekwa hapa.
The white colonizers, however, refused our culture, and we had to follow their culture.
Kwa hivyo that culture wazungu walijaribu kuikataa, ilikuwa tufuate culture ya wazungu. Kwa hivyo hapa mababu walipokuwa wameletwa walikuwa hawakubaliwa kuzungumza lugha yao, it was English and Kiswahili.
Our great-grandparents were not allowed to speak their language, only English and Kiswahili.
So that culture ili erode, ilipotea.
So their cultures got lost.
Sasa culture yetu mara nyingi ukiona hata ikionyesha picha zamani utastaajabu, watu wa Afrika wamevaa nini four, nini three piece suit, ambao Kenya wakati huo hata zao hawajui three piece.
Even when I show you pictures from those days in the 1800s, you will see that the Frere Town people were wearing three-piece suits that were unheard of in Kenya at that particular time.
Ukionyesha picha zote ukionyesha 18 something watu hapa wamevaa. Kwa hivyo culture yetu ilikuwa ni wazungu wametukomboa na wakaeka culture zao.
Even our tribal names were not allowed.
Hata majina yao zamani ilikuwa majina yetu ya kikabila huruhusiwi, unapewa majina ya kizungu mpaka 1960 62 uhuru ulipokuwa unaanza kuingia, then ilikuwa skuli lazima uanze uandike jina la kienyeji.
We were given white names until the 60s during the independence. Then we had to enroll in school with our tribal names.
Otherwise majina yalikuwa Price, Haywood, Jones, Lance Jones, Ben, Hakuna majina kabisa.
Otherwise, my name was Price Haywood.
Jimmy Stephens, unaona? Eric Levy, majina yalikuwa ni hayo matupu ya kizungu. Kwa hivyo the purpose ya kengele hii nafikiri nimewajulisha. Haya.